Nyuma yangu ni Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro akitega sikio na kusikiliza changamoto kadha wa kadha za wananchi ambao wamefika hapa kwa ajili ya kusikilizwa kero zao. Ni katika maonesho ya 49 biashara ya kimataifa maarufu Sabasaba ndani ya barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona ni banda la Wizara ya Katiba na Sheria, eneo la kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia. Hii leo Waziri wa Katiba na Sheria ameingia mbele kabisa kuwa mmoja ya sehemu ya kusikiliza na kutatua changamoto kadha wa kadha za kisheria zinazokumba wananchi, ikiwemo kutoa elimu na ushauri juu ya masuala kadha wa kadha na sheria. Baada ya masikilizo hayo, waziri alikuwa na haya ya kusema.
Leo tarehe 11 ya mwezi Julai 2025 nimepata fursa ya kutembelea maonyesho ya 49 ya Sabasaba hapa Temeke jijini Dar es Salaam. Nimekuja, nimetembelea mabanda mengi, lakini hasa yale ambayo yanahusika sana na mfumo wa utoaji wa haki hapa Tanzania, haki jinai pamoja na haki madai. Nimetembelea jengo la RITA na watu wengi wanakusanyika pale RITA ili kupata vyeti vya kuzaliwa na huduma nyingine zinazotolewa na RITA. Nimetembelea jengo la wakili mkuu wa serikali ambaye anasimamia uendeshaji wa kesi za madai dhidi ya serikali. Nimetembelea jengo la mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na ofisi ya taifa ya mashtaka pamoja na tume ya haki za binadamu na utawala bora. Nimewatembelea pia polisi wenzetu wa jeshi la polisi. Ni watu muhimu sana katika mfumo wa haki jinai ili kuhakikisha kwamba wizara yetu yenye majukumu ya kusimamia haki inatoa haki katika viwanja vya Sabasaba. Lakini nimemalizia hapa katika jengo la Wizara ya Katiba na Sheria, ambapo pamoja na mambo mengine tunatoa elimu ya sheria, elimu ya katiba, lakini tunatoa msaada wa kisheria katika mpango wa Mama Samia Legal Aid Campaign. Kuanzia tarehe 28 ya mwezi wa 6 mpaka jana tarehe 10 ya mwezi Julai, tumeshatoa msaada wa kisheria kwa watu 3259 ambao wametembelea katika viwanja vya Sabasaba. Au 3259 ni wale ambao wamekanyaga katika viwanja vya Sabasaba na wamepata msaada wa kisheria hapa. Na mimi naendelea kutoa msaada wa kisheria, kwa hiyo namba hii itaongezeka mpaka tutakapomaliza. Nimekaa pale kwenye dawati natoa msaada wa kisheria na nitaendelea kuifanya kazi hiyo katika siku yote ya leo. Na katika hao wanawake ni 1899 na wanaume ni 1630. Tutumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wote wa jijini Dar es Salaam kwamba siku zote za maonyesho huduma ya msaada wa kisheria itaendelea kutolewa katika viwanja vya Sabasaba hapa Mtoni, Temeke, Dar es Salaam. Wataalamu wa sheria wametumwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuja kuwasikiliza wananchi katika viwanja hivi. Tunaanza na migogoro ya ardhi, tunakuja na migogoro ya mirathi, tunakuja na migogoro ya ndoa, tunakuja ukatili wa kijinsia, tunakuja kesi za jinai pamoja na madai.
Niko na wenzangu hapa, tumefika kuwawakilisha wananchi wa mkoa wa Pwani wapatao 1952 waliopitiwa na mradi wa umeme unaojulikana kwa jina la Kilwa Energy. Umetoka Somanga, Kilwa kule hadi Kinyerezi. Tuna malalamiko ya viwango vya fidia ardhi, malipo ya riba, athari za ucheleweshaji wa malipo ya fidia kwa mazao kudumu, na baadhi ya wananchi wengine mpaka leo hawajalipwa. Tumemweleza Mheshimiwa Waziri pale malalamiko yetu, ameyaelewa, mengine amerekebisha kidogo kwamba yanaingiliana, lakini hatimaye tumeafikiana. Tumekuwa signed, mwanasheria mojawapo atafika ataongea na sisi.
Ambao sio naongea hapa, ninavyo vielelezo vyote.
Jeshi la polisi, kwa sababu hapa kama sehemu yetu tunaona hii area location ya Temeke hapa kuna gangster square ambao kumeenea sasa hivi kupola majumba watu tena kala people. Sikufichi, maana tupuga ndio sisi nataka waandishi wa habari twende na mthibitishe hizo hali. Umeona? Na ubadhilifu wanachukua occupyment zingine zile mepu ambazo za viwanja wanaongeza, wizara haifanyi chochote kule. Mimi naenda mpaka katika mkurugenzi wa manispaa Temeke na ikiwa kamanda ndani anihoji mimi.